Mwezi wa 3 huwa tunatoa mitaji kwa wanawake, tunafanya pia mashindano ya kupika. Lakini mwezi wa 9 tunakuwa na tamasha la ngoma, pia kunakuwa na mashindano ya kupika. Sasa mwaka huu tunataka tuifanye kwa ukubwa. Na ndugu zetu wadhamini wetu wakuu Horex wako pamoja na sisi kutusaidia. Kwa hiyo niweze kuongea kwa kifupi sana, najua mdhamini ameeleza mambo mengi kuhusiana na gesi, kuhusiana na matumizi. Hivyo hatutakwama kwenye kupika. Na siku hiyo tutatumia gesi tu. Tunaomba usije na mkaa wala usibebe kuni. Jiko lako utalikuta pale, mtungi umejaa. Usije kutuambia mmenipa mtungi nusu. Mtungi umejaa vizuri, jiko limesetiwa vizuri, kwa hiyo utapika kwa urahisi. Wamama hoe, wa baba hoe. Kwa kuwa mko wachache, wakati mwingine mtakuwa mnanisamehe. Sasa ndugu zangu, mashindano haya ya Tulia Cooking Festival tutakuwa na washindani 1000. Hapa nimeanza kusikia miguno hapa. Usiogope. Tutakuwa na washindani 1000 kutoka Mbeya mjini. Tumechukua kata zote za Mbeya mjini. Kwa hiyo hapa kama wewe uko Rwanda, Itagano, si wapi, lazima na mwenzio yupo. Lakini katika watu hao 1000 hatutawashindanisha kwa siku moja. Tutaweka makundi. Tutapika kwa siku 3 au siku 4. Kwa siku ya kwanza wanaweza wakapika watu 250 na washindi wakatokea pale wa siku ya kwanza, siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu, siku ya 4. Siku ya mwisho wale tulioshinda kwenye yale makundi ndio vinara, tunakutana sasa siku ya mwisho pale. Pale ndo tunatafuta washindi wetu. Sawa jamani? Kwa hiyo tutaliweka vizuri, wala usiwe na wasiwasi. Na uwezi kusema mimi jamani najua kupika chipsi tu, utaenda kupika ugali na biriani. Kwa hiyo tutaliratibu vizuri, litakaa vizuri na kila mtu atakaa kwenye nafasi nzuri. Mashindano yetu tutakuwa na majaji ambao wamebobea kwenye mambo ya upishi na vyakula kutoka VETA. Hatutakuwa sisi Tulia Trust. Maana wengi tumezoea kuonana huko sehemu mbalimbali, ila siku ile na mimi nitakuwa najifunza. Kwa hiyo wewe mshiriki, majaji wetu wamekaa hapa, wako vizuri, tutawasikia muda sio mrefu vitu ambavyo wanataka kutueleza. Kwa hiyo tutakuwa na majaji ambao wabobezi wa mambo haya ya chakula. Lakini hata sisi wamama na wababa ni wabobezi kwenye kupika, ila wenzetu labda wanakaa utaalamu fulani ambako watatueleza, sababu hata mimi mwenyewe ni mbobezi. Sasa sijui nishindane au itakuwaje. Lakini majaji wetu watakuwepo pale. Na siku hiyo tutasomeana hapa masharti mbalimbali ambavyo vitu vinatakiwa tuweze kufanya kwa ufanisi zaidi. Lakini swala la jiko utalikuta. Usibebe jiko la mkaa wala usibebe vikuni vya kupalia pale juu kidogo, wala usilete. Hapa mwalimu wa Orex ametuambia wali utaiva vizuri, naamini hata pilau litaiva kwenye gesi. Uongo jamani? Kwa hiyo tutakuwa na washiriki 1000 na baadaye mwishoni tutakuwa na washindi wasiopungua 30. Kwa hiyo sasa kwenye 30 upo? Sasa wote mpo, wengine watakuwa watashindia wapi? Sawa. Kwa hiyo tukishindana, lakini wewe ambaye pia utakuwa hujashinda, umeshiriki, utakuwa na zawadi yako. Na yule ambaye ameshiriki ameshinda atakuwa na zawadi na zawadi na zawadi. Sasa zawadi zetu hatutaziweka wazi kwa leo. Ila kuna mtu ataondoka na gari pale. Mbona tumeguna? Hatumwamini rais wa mabunge duniani? Dr. Tulia hoye! Dr. Tulia juu! Sasa je, tunashindwaje bwana?